Kweli nitaweza kumaliza kwa hii hali? Kuzurura kuokota makopo. Kweli hii hela inatafutwa, yani inatafutwa kihalali kabisa. Mimi nimekuwa sasa hivi kuzurura na kuokota makopo kabisa, watu wanaokojolewa wanatupa. Hadi kuchoka nishachoka.
Unajua mimi nilikuwa nakuonaga mtoto mtamu sana. Sure.
Usijali baby. Usijali. Mwenyewe nilikuwa nakuangalia. Unajifanya kama unioni vile.
Ah, usijali. Sasa nikwambie. Nataka tukitoka hapa. Sawa eh? Tukatafute sehemu nzuri to relax.
Hivi mama, baba kaamua kuondoka na kutuacha peke yetu, na hali yenyewe maisha ilivyokuwa magumu hivi, ataweza kunisomesha nikamaliza masomo yangu? Kwa nini kila siku sisi na si wengine?
Usijali mwanangu, kila jambo linalotokea ni mipango ya Mungu, ni Mungu mwenyewe ameruhusu yatokee haya. Ni mapito tu mwanangu, yatakwisha.
Sawa.
Pole sana kwa mkasa uliokufika.
Asante shangazi.
Pia sina cha kukusaidia kutokana na hali yangu. Nilikuwa napendelea ubadilishe biashara nyingine. Sijui unalionaje hilo.
Sio mbaya shangazi. Kwanza nashukuru sana kwa sababu wewe ni shangazi wa pekee, umeona matatizo ambayo nimeyapata ndio umejitoa kunisaidia kwa upande fulani. Mimi ni mwanaume, nitafanya kazi yoyote tu mradi uwe na maslahi.
Biashara ambayo nimekuandalia ni kwamba nilitaka nikupatie doti za kanga uzungushe, utakapomaliza unaenda kuchukua zingine kitumbini. Hizi naona zingekusaidia kwa haraka kuliko ile biashara ambayo ulikuwa unaifanya.
Asante shangazi, hamna shida, nitafanya hivyo.
Ndio hizi hapa hizi.
Okay. Sawa. Tunzo.
Sharon, mbona kazi yangu inakuwa slow slow sana? Na huko hapa unafanya nini?
Hivi wewe Katembo, unaona kazi ulionipa rahisi sana eh? Kukaa majalalani hivi si kuokota makopo kuzuru, unaona rahisi?
Na ndio maana tukakubaliana kufanya kazi.
Kama wana tumekubaliana basi acha nifanye mimi kazi yangu.
Na ndio maana natumia gharama. Wewe unafikiri kwa nini huko mikono salama? Kwa sababu yangu. Fanya kazi yangu kwa umakini.
Mtoto analia. Ah, kitoto changu, kitoto kinalia. Jamani. Muona kaka huyu? Kaka. Kaka mzuri mzuri huyu. Kaka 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 kaka. Za shule.
Salama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mama, njaa inaniuma.
Ndio nimetokea jikoni mwanangu kuchemsha mchicha, hali ngumu.
Njaa inaniuma sana.
Mboga zimebaki nyingi kama nini mwanangu. Nimeamua tu nizikopeshe.
Haya. Mama, maji ya kunywa.
We. Piga makofi, piga makofi. Wow, wow. Piga makofi, piga makofi. Listen, listen. Sasa naomba msikilize. Mimi ndio tajiri hapa. Alafu mwenye baa akifunga leo huyu. Humu leo tunakaa wiki nzima. Hakuna kutoka mtu. Kinachofanyika hapa, unakwenda chooni, ukirudi unapiga mchupa. Unakwenda chooni, unamwaga, ukirudi unapiga mchupa. Sawa? Alafu sione hivi. Mimi mwembamba, pesa zinanikondesha. Mimi nina pesa. Kula unachokitaka, kunywa unachokitaka. Nataka niongee kwa vitendo. Ziki zenu natolea mfuko chini, nataka niwaaminishe. We. We.
Baby.
Yes.
Baby, si unajua mimi pia ongeza basi.
Ah, haina shida. Ha! Pesa. Ha! Pesa hapa hapa shida hapa. Wewe bodyguard, kunywa pombe.
Baby. Baby. Jana
Chekesha eh?
Hizi za kuamkia kesho asubuhi supu, msimsumbue, sawa?
Bado kama 20,000.
Haya, endeleeni.
Dada. Nauza kanga. Nyingine hii hapa.
Hebu yuko chini.
Hii chini.
Ngoja nichukue tu hii hapa.
Hizi.
Shingapi?
6,000 tu. Okay. Nchi.
Asante.
Sawa.
Samani. Samani lakini. Eti ni mwenyeji maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji sana tu.
Naomba unisaidie kitu. Nilikuwa na shida na chumba.
Chumba cha aina gani unahitaji?
Chochote tu, yani sio cha bei ghali sana lakini cha kawaida.
Okay. Pale ninapoishi mimi kuna chumba kipo, lakini ni cha giza.
Sawa, hamna shida. Hicho hicho.
Sasa ili nisikutanishe na madalali wa kukusumbua, ngoja nikupeleke kukutana na bomo wa nyumba kwa sababu mimi namudu.
We, kweli?
Usijali. Haya.
Asante.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Nalia haya maisha, nalia haya maisha, kila nifanyalo bado haliendi, kila nifanyalo bado haliendi. Kila kona mimi naonekana chokora, kila kona mimi jamii inanitenga.